Shukuru sana kwa shirika la Red Cross limetuletea ufasaha katika hili somo ambalo limetuletea leo la kuhusu dhulma za jinsia. Tunasema asante sisi kama Village Elder Kinango Unit, tutakwenda vijijini tukahamasishe wazazi kuhusu mambo ya violence. Wazazi wengi katika vijiji vyetu hawajui mambo ya violence, hawana ufahamu katika mambo yoyote. Watoto tumewadekeza kuhusu mambo ya jinsia, kama vile wenzangu wa mbele walivyosema, mavazi. Katika hii shida ya corona ndo zaidi watoto wamekosa adabu. Tunaomba kuwa tukienda vijijini kuhamasisha wazazi waweze kuelewa, watuelewe, waangalie watoto wao vile ambavyo watakuwa katika siku za usoni. Watoto wengi kusema kweli, katika shule zikirudi tena, watoto wengi sana watakuwa hawatarudi mashule kwa sababu tofauti. Wengine wamejifungua, wengine wamejifungua kwa njia ambazo si za sawa, wamejifungua kwa operation, na operation kwa sasa wanatakikana wakae miezi kadha ndo warudi tena shule. Na hivi sasa sisi kwa tunasema kuwa labda mzazi atachukua jukumu hilo la kulea mtoto, lakini yeye mwenyewe pia kwa sasa ni mgonjwa, hawezi kujikimu katika shughuli zingine, anataka kuangaliwa na mtoto pia anataka kuangaliwa. Sasa tukiwahusisha wazazi katika mambo mengi haya, tukifanya mikutano katika vijiji vyetu, naona wazazi wengi wataelimika. Sasa tunataka twende vijijini tufahamishe wazazi, tufahamishe wake kwa waume wote, tuwafahamishe kuhusu umuhimu wa kuangalia watoto wao. Pia wao wenyewe pia wanatakikana pia wajue kuwa mtu kufanya kitendo kama si haki yako, kama hutaki wewe mwenyewe si haki, lazima uje uripoti. Na vitu vingine kama hivyo, watoto kudhulumiwa, lazima upige ripoti kwa polisi. Sio sababu ati ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa shangazi, yanazungumzwa chini ya magogo ya miti, watu maneno yanaisha, watu wanapewa pesa kidogo, watu wananyamaza. Hiyo si haki kabisa.